Na mambo vipi? Leo ninakwenda kuelekeza au ninakwenda ku break down hii beat ambayo nimefanya hapa. Naenda kwenye Afrobeat, lakini pia inaweza ikaingia kwenye usuku. Yeah, ni beat ambayo ina maadhi ya Afrobeat. So nimefanya vitu ambavyo ni vichache, lakini sijaweka bezi. Nakwenda kuonyesha hivyo hivyo. Kwani nilipata idea ya kichwani na nikatengeneza kitu kama hiki hapa. Ili nilipiga ili gita hapa. Hii gita ni kutoka Empo Guitar. Ya, baada ya kuipiga nika extract, nikatoka hiyo wave. Lakini pia nilipiga na hii kodi ya piano hapa. Ya, nilianza nayo hiyo kodi. Baadaye hii kodi nikapiga tu hii kodi ya kawaida. Okay. Baada ya hapo nilipiga tu hivi hii rim shot. Hii rim shot mpaka na sound hivyo, nimechukua rim shot zaidi ya tatu hapo. Nikapiga alafu nika extract vikalia hivyo. Baada ya rim shot niliweka na hii shaker hapa. Hii beat sija mix, kwa hiyo wala sijafanya gain staging, kwa hiyo vinalia kama vilivyopigwa. Nikapiga hii hapa marimba. Haya marimba nilitoa kwenye expand. Wale wenye VST ambayo ni expand, hii marimba ipo humo. Kwa hiyo baada ya kupiga, yani nilifanya extract kwa sababu ya kuifanya CPU yangu isizidiwe. Nilipiga hii pad pia. Hii pad nilitoa kwenye expand humo humo. Hapana, hiyo pad nimetoa kwenye expand, lakini hii hapa hii strings nimeitoa kwenye Korg M1. Nimeinormalize ili usikie vizuri, lakini nimeipunguza huko hivi sana. Lakini pia hii pad imepigwa kwenye intro hapo. Baada ya hapo nikapiga hii breakdown ya nini, hii drums. Nadhani nimesikia hii drums ni Addictive Drums 2 2.9 ambayo ndani yake kuna na ongezeko kidogo la vifaa vya sample vilivyoongezwa. Kwa hiyo baada ya hapo nilipiga hii hapa pad ambayo inaitwa refrain, nikaitengeneza kama mfumo wa sweep fulani, sweep pad kwa ajili ya kuipokea. Hapa inapokea vifaa vingine au inaviingiza vifaa vingine. Nikaja nikapiga hii mute guitar ya hiyo mute guitar, nika slide hapa kwa hii bass, nikapiga hivyo. Hii ni e-bass guitar, EZ bass. Okay, baada ya kuslide hiyo na hii pia ni EZ bass ya hii hapo. No, baada ya hapo nilipiga na hii lead hapo. Hiyo ni up inatoka kwenye pandi. Hii beat nimetumia vitu vingi kupitia expand. So baada ya hapo nilipiga hizi blast hapa ambazo zina hizi blast nilizitoa kwenye Korg M1, lakini hii drums niliyopiga hapa nimetoa kwenye Addictive kama nilivyowaambia. Hii kiki nimetoa kwenye Addictive Drums, imeshiba, lakini nikapiga na hii, nilipiga hii hapa. Okay, baada ya hapo nadhani hivyo ndio vitu vichache ambavyo nimefanya kwenye hii beat. Kwa hiyo ukivisikiliza kuanzia mwanzo mwisho. Bana, samahani, kuna East Drums hii hapa kiche kiche che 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 che, kuna hii